Kwanza tunashukuru leo tumeendelea na ziara yetu baada ya kwenda mkoa wa Kusini, hasa katika wilaya ya Kusini Makunduchi. Leo tuko hapa wilaya ya Magharibi A, ambapo kwanza tulikutana na Mheshimiwa DC ambaye ametupokea vizuri akatukaribisha katika wilaya hii. Tulitembelea Dole, tumeliona greenhouse, maendeleo ya greenhouse, lakini kusema kweli bado hayaridhishi, na kama wizara na kama idara ya maendeleo ya vijana hatujaridhika na maendeleo ya greenhouse yalivyo, kwa sababu kwanza greenhouse kuna marekebisho mengi yanahitaji yafanyike ili tuweze kujiridhisha kama sisi ni wateja wa ile kazi ambayo iliyotolewa. Kwa hiyo tumeomba wenzetu ambao walipewa dhamana hiyo ya kutengeneza ma greenhouse pamoja na visima tuwafanye marekebisho. Mara wakimaliza kufanya marekebisho, basi sisi tutakuwa tayari kulipokea ile greenhouse ili vijana waweze kuzalisha mali na kuweza kujitegemea kiuchumi na kutatua ile tatizo ambalo serikali inaizungumzia, swala zima la kuweza kuanzisha ajira kwa vijana wetu, hasa tukichukulia ilani ya uchaguzi inavyosema kwamba tunataka tutengeneze ajira 300,000. Kwa hiyo tunategemea greenhouse lile litakapokamilika kwa mujibu wa lengo la serikali, basi vijana waweze kupata ajira nyingi kutoka kwenye greenhouse ile ambayo iko Dole. Lakini la pili, tumekuja kuendelea kutembelea vikundi mbalimbali. Sasa hivi tuko Dole hapa, ambapo Dole tumetembelea hichi kilimo cha tangawizi, lakini pia ni vanila, ambayo vanila ina thamani kubwa sana, tunaona soko lake lipo, lakini na tangawizi pia soko lipo. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze vijana wa Dole hapa ambao wameanzisha kilimo hichi, lakini tumeona wana changamoto nyingi sana, na changamoto zao naamini kwamba kutokana na kasi ya serikali ya awamu ya 8, kutokana na mifumo ambayo imeweka hasa katika kuwezesha vijana, basi tumewapa maelekezo ya kuwafanya hasa zile swala zima kufuata taratibu za kisheria, masuala ya benki pamoja na usajili wa kikundi, ili waweze kukopesheka kwa kupitia mabenki ambayo tayari wizara imeweza kufanya mazungumzo ikiwemo Equity Bank, NMB na taasisi nyingine mbalimbali za kifedha. Wako tayari kwa ajili ya kukopesha vijana, lakini ni vijana tu kuweza kujitayarisha vile vikundi ambavyo vinatambulika kisheria pamoja na kuweza kuwa na bank account, lakini pia vile vinazalisha. Na nawapongeza vijana hao, wanazalisha vizuri sana na wako tayari kufanya kazi. Wanasema kikundi chao kinaitwa Hapa Kazi, na tunaona kwamba kazi kweli wanaifanya. Kwa tuwashukuru sana.
Changamoto zetu kubwa kwenye hili zao la tangawizi, hasa kwenye vitendea kazi kama vile vijembe vidogo vidogo hatuna. Tukipatiwa vile tunaweza kuwa tuna fursa ya kuwa tunachimbulia kuliko kununua yale majembe makubwa tukawa tunaziharibu tangawizi. Jingine, kama tutapatiwa zile drip za kutandaza kwenye matuta ya tangawizi ni vizuri zaidi kuliko kumwagilia kwa ndoo ama vile vidude vititia vile vinakuwa usumbufu. Na jingine ni kuwa hata kama serikali watatupa msaada wa kuchimba kisima nitakuwa zaidi na kujiajiri sie wenye kama vijana wa tangawizi. Kama ni vijana tumekubaliana nao, tumekubali kama kukopeshwa na huu mradi waliokuja hapa leo, sie vijana tuko tayari. Vijana wenzangu nawaambia kwamba waje wajihimize sana kwenye hivi vilimo, hasa wasingoje kuajiriwa na serikali. Hivi ni vilimo ambavyo unajipatia fursa hata kupata pesa hata kuajiriwa huko kwenye serikali.
Ukweli hawa vijana baada kuhamasishwa kulima kilimo kile wamehamasika na wamehamasika, na mimi kwa kuwa mtu mzima tayari nipo nawaeleza zile faida, kwa sababu tukiitizama ile tangawizi mtakwenda mkaione walivyochakarika vijana. Tayari muhogo sasa hivi hauna bei, ndizi ndio hivyo hivyo, lakini kilimo kile tayari na wale waliotuhamasisha wamesema wao soko watatafuta wenyewe. Ina maana tayari pale hawa vijana wanaweza wakapata maendeleo kwa kilimo kile, watapata tu maendeleo. Licha ya kuwa ile imekuwa kama shamba darasa, vijana wote wamekusanyika, lakini tayari kila kijana anapo pahali ambapo tayari anatengeneza kwa tamaa, anajua baada ya miezi fulani hapa mimi nitakuwa navuna. Ukweli huku changamoto kubwa inotesa hii ardhi hii, ukaiona sasa hivi, ukaiona tizama, mvua imekuja juzi lakini pakavu, lakini ikaja siku moja tu mvua utapapenda. Sasa huku changamoto kubwa ni maji. Maji wanachukua zawa, yanatoka huko yanaingia kwenye matenki, alafu mifereji hii haikidhi kwa shughuli ile, na ndio maana wakasema kama tungepata kisima hapa ingekuwa maji. Kisima mimi niliwahi kujaribu, kwa sababu hii shamba karibuni yote yangu nitazunguka yote yangu, lakini kwa kuwa vijana nimewaona wana mwelekeo, walipotaka nimeambia haya, limeni hapa hata heka 2 mpaka 3 Nyie mnaweza wakulima, mimi na mimi nitalima kwingine. Nilijaribu mie kutaka kisima hapa, kisima cha maji mpaka iwe ambayo mfanikio na umeme kila kitu milioni 8. Na tulikuwa tushaoneshana, alikuja mhandisi fulani, tushaoneshana hapa, akanambia mnaweza mkachimba kisima mkapata maji. Na kisima kile kama kitachimbwa, mimi naweza kusema vijana tayari mshawasaidia vijana wenzenu. Kwa sababu gani? Hivi mlivyokuja nyinyi, mmekuja hivi, huu mkabala huu huku misitu, lakini mkabala huu mpaka karibu ya barabara wangefarijika, kwa sababu ni maeneo ya wazee wao au yao, wana uwezo wa kulima bila ya bugudha. Kwa hivyo kama kipatikana kisima, ina maana tayari hapa kilimo licha ya tangawizi, na ndio sasa hivi wamehamasishwa tena, mnaiona vanila hiyo, na vanila mnaijua bei yake na thamani yake, tayari wote wamehamasika, wanaifanya hiyo kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.